Ubadilishaji wa au uboreshaji wa mifugo tunatumia njia kuu mbili. Kwanza, kuuza madume kwa wafugaji, na kikubwa zaidi kwenye hizi ranchi ambazo hivi vitalu tulivyowapa wafugaji wengine waendeleze mifugo, tunauzia madume bora na wanaenda kuzalisha katika maeneo. Lakini pia kuna njia ya uhamilishaji. Tunatumia mbegu zinazotoka kwenye kituo chetu cha mbegu cha taifa cha NAIC Arusha. Kwa hiyo nao pia tunawahamasisha hilo, lakini pia tunakwenda kuwatembelea katika maeneo yao na tunawaelimisha juu ya upatikanaji. Kwa hiyo wanufaika wa kwanza ni hawa waliopata vitalu, wamebadilisha tayari mifugo yao. Na hata wakati fulani kiongozi mmoja amewahi kupita kwenye ranchi zetu akasema kuwa sasa nyinyi mbona hatuoni mnachokifanya, mbona ng'ombe wenu wanafanana na ng'ombe wa kijijini? Kumbe sasa upande wetu sisi imekubali kwamba sasa elimu imefika. Kwa sasa tunachofanya sasa tunataka mabadiliko zaidi. Sasa hivi kuna utaratibu mwingine tunataka kuuanzisha wa kupandikiza viini tete, kupandikiza viini tete. Viini tete hivi inaitwa embryo. Sasa hivi tuna wataalamu kutoka New Zealand na watu wetu wameenda New Zealand wamesharudi tayari, tunasubiri wataalamu wengine waje, ambao hao sasa wana maana kwamba hata wakileta ile mbegu ya kiume, mbegu za ng'ombe, unajua kabisa mbegu hii ni ya kike na mbegu hii ni ya kiume. Ama hii transfer, hii embryo ni kiini tete ambacho tayari ukiingiza kwenye ng'ombe aliyeandaliwa unajua huyu ni ng'ombe dume au ng'ombe jike. Lakini muda wa kukaa na ile mimba inakuwa ni mfupi, lakini kwa uhakika zaidi. Kwa maana hiyo hata na uzalishaji sasa unakuwa kila mwaka badala ya kungojea baada ya miaka 3 upate ndama mbili.
Tusaidie kujua, mkuu wa meneja, ni ule upandikizaji kwamba unachukua mbegu unakuja unamwekea ng'ombe wa kike ambayo tayari yuko kwenye joto, na wakati unampandikizia tayari umeshajua kwamba hii mbegu atazaa jike au atazaa dume, lakini bado itakuwa ni muda mfupi.
Ndio. Ndio.
Kwa ng'ombe wa kawaida tunajua wa kienyeji tunajua anachukua miezi 9 kama binadamu.
Sasa
Sasa hawa itakuwa ni kwa muda gani kwa kubeba mimba?
muda ni hautatofautiana sana, ni miezi 9, kwa sababu hiki kiini tete kinakuwa na uhai wakati ya wiki 2 mpaka wiki 3. Sasa utapomwingiza pale bado ni ule ule mwezi mmoja. Yaani badala ya kuwa ameenda kupevushwa ndani ya ng'ombe, huyu amekuja amepevushwa kwenye ng'ombe hapo akakaa maabara. Maabara anakwenda kutenganisha huyu jike au dume. Sasa unapokuja kumchukua ukamweka kwenye, yaani unakuwa na uhakika. Kwa mfano, upataji wa mimba kwa ng'ombe aliyewekwa kwa njia ya chupa asilimia ngapi? Upataji wa mimba kwenye
Karibia asilimia 80 kwa chupa.
kwa chupa ni asilimia 80. Kwa hiyo unaweza kuweka majike 100 lakini ukapata ndama 80 ama chini kidogo 70. Lakini vinginevyo hii embryo tunayosema tayari ni kiumbe kipo. Yaani huna wasiwasi. Ukiweka 100 maana yake unapata ndama 100. Na atakaa miezi 9. Miezi 3 inakaa ni ya kundama kunywa maziwa, lakini pia kumtenga na mama yake. Unapeka kwenye malisho ambayo yameandaliwa, malisho bora. Lakini pia sasa utakuwa ni mwaka mmoja, na maana na mwaka wa pili. Kwa hiyo kila mwaka utakuwa unapata ndama. Nimesema hapo awali kwamba miezi 9 kama ni hii upandishaji wa madume wa kawaida, kwanza huna hakika atapata lini, iwapo atakuwa anaingia kwenye joto. Na akiingia huwezi kujua. Sasa huyu mwingine huku umeshamuandaa, umeshamwangalia kama ana magonjwa ya kutupa mimba, umeshamwangalia ana afya ya kuhimili kupata mimba, na pia unaangalia na mwili wake uko katika hali gani. Na maana ukiingiza hiyo mbegu ni moja kwa moja tu kwamba unasubiria kupata ndama. Mbegu za chupa za mrija. Mbegu za mrija unaweza ukapandisha leo, lakini kama unavyosikia asilimia 80. Kwa hiyo wengine bado utakuta utalazimika sasa uchukue dume uingize, unachelewa. Kwa hiyo kile kipindi cha kupata ndama baada ya miezi 9 unakuwa tayari umeshakipita. Maana mpaka uje uipate hiyo itachukua miezi 2 mpaka 3. Kwa hiyo sasa utachukua hii embryo ukiiweka ni sawa sawa inaenda kuendelea tu kukua. Niwe kumtunza ng'ombe, kumweka katika mazingira mazuri, kumkinga na maradhi haya ya mifugo, basi unapata kila ng'ombe, kila mwaka utapata ng'ombe.
Huu mpango.